Ambapo Samson Ojuka ni mchezaji anaishi na changamoto za maumbile. Ojuka ambaye kwa sasa anashiriki mchezo wa kuruka vimo, ana imani kwamba atashinda dhahabu anaposhiriki mashindano ya Paralimpiki kwa mara ya kwanza baada ya mashindano ya Olimpiki. Ni mashindano ya Paralimpiki kuanzia Agosti 24 na huenda akawa na nafasi kubwa sana kushinda. Samson Ojuka alifuzu baada ya kushiriki mashindano ya Kobe mjini nchini Japan. Na baada ya hapo mwanahabari mwenzangu Davis Mbere amemtembelea kwenye mazoezi yake na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Naam, shukran zaidi. Tupo katika uga wa kitaifa wa michezo wa Nyayo ambako maandalizi mazima ni ya timu ya taifa ya Kenya ambayo itakuwa inawakilisha taifa katika michezo ya Olimpiki kwa walemavu ambayo imeratibiwa kuandaliwa kule Paris kuanzia Agosti 28 hadi Septemba 8. Na humu ndani tutakuwa tunawakilishwa na jumla ya wanamichezo 14 ambao watakuwa wanaweza kulenga kunasa zile medali za dhahabu, shaba na fedha katika vitengo hasa vitano. Itakuwa mara ya kwanza Kenya kuwakilishwa na idadi hiyo ya vitengo katika michezo ya Olimpiki hasa kwa walemavu. Wale ambao wameweza kufuzu humo ndani basi wanajumuisha hapa Samson Ojuka ambaye atakuwa anawakilisha Kenya katika kitengo cha kuruka mchanga na kwa kimombo wanasema kwamba long jump hasa kwa wanaume. Nitakuwa nazungumza naye aweze kunieleza je, mambo yako vipi, ikizingatiwa kwamba aliweza kunasa tiketi hii ya kuweza kutua kule Paris baada ya kushamiri katika mashindano ya dunia ambayo yaliandaliwa mwezi Juni kule Kobe, Japan, kwa kuandikisha umbali wa mita 5.73. Atatueleza bwana siri iko vipi na sasa hivi analenga hasa kuandikisha umbali upi katika mashindano hayo ya hasa walemavu. Karibu kwenye Zilizala Viwanjani KTN News, bwana Samson, pakubwa maandalizi yako vipi?
Maandalizi yanaendelea vyema, tunatarajia mazuri kwa sababu tumekuwa kwa training camp kwa muda mrefu na tunatumai kila kitu itakuwa sawa.
Pakubwa umbali ulioandikisha na ukakupa nafasi ya kuelekea kule Paris, je, kuna malengo kwamba ukazidisha zaidi ya hapo na itakuwa umbali wa mita ngapi?
Kwa kweli ule umbali ulikuwa personal best, lakini kwa sasa tumebadilisha mambo mengi ambayo ni technique kwa sana na technique imeimprove sana sana jump yangu. Sasa najua ule wakati niliruka 5.73, lakini saa hii natumai ndaruka 6.3 kuendelea.
Ni mara yako ya kwanza unashiriki mashindano ya haiba ya juu kama haya, unahisi kwamba una shinikizo pengine?
Si mara ya kwanza, si mara ya kwanza, niko na experience kidogo. Na natumai raundi sasa tunaendea hiyo medali iko kwa shingo.
Lakini Olimpiki ni mara ya kwanza.
Olimpiki ni mara ya kwanza, lakini kuna zile World Championships ambazo nimeshiriki mara tatu. Na World Championship sana sana kaliba yake iko juu kama tu Olimpiki.
Sasa hivi unashughulikia nini? Ni kuanza kuruka ama unashughulikia nini hasa?
Sahii nimetafuta nguvu ya kutosha. Nakula vyema. Sasa nabadilisha tu technique na technique nikiwa kwa hewa, kuturn, kugeuka nikiwa hewani. Nikigeuka vizuri, unajua kuruka ni kama ile mpira venye ina rotate. Sasa nikiweza kuturn mwili vizuri nikiwa hewani, naenda distance mrefu kidogo.
Humu ndani tutarajie nini mashabiki wako ambao wanakufuatilia kupitia Zilizala Viwanjani? Tutegemee bwana medali ipi?
Mimi najua nitaleta medali raundi hii. Mafans wangu na nini wanidai medali. Mimi nina imani ya kwamba na matayarisho ambayo nimepiga, najua medali iko kwenye hesabu.
Unajua kuna mmoja anajiuliza bwana, huyu Samson ni mashindano peke yake ya long jump ambayo anashiriki, hawajui kwamba pia unatimka hapa bwana. Mbio za mita ngapi na je, nini hasa kilikufanya ukaekeza zaidi katika long jump?
Mi pia ni mkimbiaji wa mita 100, lakini kwa sana niliona kana kwamba hiyo speed ya mita 100 naweza itumia sana vizuri kwenye long jump kushinda kwa track. Sasa hiyo speed huwa inanisaidia na siwezi wacha kukimbia mita 100, bado huwa nakimbia mita 100, lakini ni ya kunipatia ile speed ya kuruka hapa kwenye kidimbwi hapa.
Utofauti ni upi katika vitengo hivyo viwili? Jinsi tu umeshiriki mashindano tofauti tofauti, utofauti uliopo ni mgani?
Tofauti iliyopo ni ya kwamba mita 100 kule international ni iko kwa kweli iko juu. Competition yake pia ni gumu. Hapa Afrika nilikuwa natamba, Afrika nilikuwa bingwa wa mita 100, lakini kutoka kule facilities zina change na nini, ambapo wameendelea sana kwa short races, ambapo unapata inakuwa ngumu, lakini kwa vitengo kama long jump, ukijituma ile vizuri, unaweza pata medali.
Kauli yako ya mwisho utasema semaje?
Mimi nimefurahi sana. Kwa sasa mwili nasikia iko sawa na tunatarajia kitu kizuri pale France.
Asante sana na kila laheri Bwana Samson.
Asante sana.
Huyo ni Samson Ojuka ambaye atakuwa anatuwakilisha katika hasa mchezo wa long jump. Tuweze kuzungumza na yule ambaye amekuwa mstari wa mbele, kuna makali yake yanaweza kuwa mazuri zaidi na maandalizi yake yapo sawa. Kocha, karibu zaidi kwenye Zilizala Viwanjani. Tuanze tu na majina, kisha maandalizi yako vipi kwa ajili bwana ya huyu nyota wetu wa mchezo wa long jump?
Asante sana. Kwa majina naitwa Henry Nzungi Mwendo. Mimi ni coach wa long jump na short races. Kwa sasa mchezaji wetu anaendelea vizuri. Kama vile amesema, pale Kobe Japan miezi 2 iliyopita aliruka 5.73 na sasa hivi vile tunapoongea hivi ako kwa 6.00 na target yetu tuna target 6.3. Yeah, kiruka 6.3 mimi nitakuwa sawa na nitakuwa nimejua tayari ako kwa medali. Yeah.
Siri imekuwa vipi wakati unamwandaa? Najua kwamba umekuwa ukiangalia washindani wake wanafanya vipi, lakini siri imekuwa ipi wakati unamwandaa sasa hivi?
Kwa sasa ile kitu nilijua tunafaa kurekebisha ni kitu inaitwa runway, jinsi anavyokimbia kuanzia mahali anafaa kutoka hadi mahali ataenda kuruka. Hapo ndio kulikuwa na challenge kidogo, na tukafanya hiyo kazi ya kurekebisha hiyo ndio aweze kupata ile board mahali anafaa kukanyaga ndio aruke, na hiyo pia ika improve performance yake, kwa sababu ukiangalia ile event iliyopita alikanyaga nyuma ya board mahali anafaa kukanyaga, na ndio maana ili affect performance yake pia. So tunafanya hiyo ya kupima runway yake, tujue mahali anafaa aruke na iruke comfortably. Na pia kuna kitu kingine inaitwa shooting, wakati anaruka vile anajistretch, na pia landing, kwa sababu landing yake ile part ya mwisho ya mwili hapo ndipo huwa inapimwa. So tuna make sure akisha land akai chini ama aanguki nyuma, anaanguka sideways ama mbele.
Mara yake ya kwanza unahisi kwamba ana uwezo wa kwenda zaidi ya wapi? Ni kumaliza mabano ya medali ama hatutakuwa na medali?
Tutakuwa na medali. Tutakuwa na medali na tuna target gold, lakini in case iwe gold haitapatikana, tutawaka kwa hizi medali zingine zitakuwa zimebaki mbili, either silver ama bronze, lakini bora tu akuwe kwa medali. Yeah, hiyo ndio itakuwa furaha sana kufanya kazi na wao. Yeah.
Asante sana kocha, tunawatakia kila laheri bwana, wakati mnajiandaa na mtakaposafiri kuelekea kule Paris.
Asante sana na tumefurahi sana kwa kututembelea.
Asante sana. Haya, huyo ni kocha wake Samson Ojuka akiweza kutuelezea jinsi maandalizi yalivyo. Kumbuka kwamba mashindano haya yatakuwa yanashirikisha vitengo vingine, nazungumzia hasa mchezo wa kuendesha baiskeli, mchezo wa kupiga makasia, mchezo wa taekwondo sawia pia na wanariadha. Na katika riadha tutakuwa tunawakilishwa na jumla ya wanariadha 7 ambao watakuwa wanatimka vitengo mbalimbali kuhakikisha kwamba Kenya tunaweza kuzoa medali tofauti tofauti. Baadhi ya wana michezo katika mchezo huu ama Olimpiki za walemavu kutoka nchini ambao watakuwa wanarejea katika Olimpiki hizo kwa mara yao ya pili, mara ya tatu, mara nne, basi si wengine Bali Asiya Sururu ambaye ni mpiga makasia, Hellen Wawira ambaye ananyanyua uzani, na upande mwingine Samuel Muchai ambaye atakuwa anashiriki katika Olimpiki zake za walemavu kwa mara ya nne. Basi ni maandalizi tu ambayo wanaweka humu ndani kuhakikisha kwamba tabasamu linakuwa nyusoni pa Wakenya, maelfu ya mashabiki ambao watakuwa wanafuatilia kutoka humu nchini na wale ambao watasafiri kuelekea kule Paris. Basi kutoka katika uga wa kitaifa wa Nyayo na kurejesha moja kwa moja studioni.